Nikukaribishe, naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kubadili safari ya maisha yako. Hutakiwi kamwe kufa hadi utimize kanuni hizi za uwezo au potential iliyoko ndani yako. Kuna kanuni za kuzingatia ili usife kabla ya kutimiza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Usiache kutimiza ule uwezo wa hali ya juu ambao Mungu ameweka ndani yako. Mimi naamini kwamba wewe una uwezo ndani yako hata kama leo hujajua. Ukisoma Mwanzo 1:26 mpaka 28 anakuambia alikuumba Mungu kwa mfano wake na ili ufanikiwe uwe nyota. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anakuambia hivi kwamba utakuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:2-3 anakuambia kwamba siku zote lazima ujue kwamba kitu ambacho amekuweka kwamba wewe atakuza jina lako na kukufanya baraka. Kwa hiyo leo nataka uzingatie haya. Cha kwanza, lazima ujue kwamba uliumbwa na uwezo. Hicho ni kitu cha msingi, lazima ukijue. Kwa sababu bila kujua kwamba uliumbwa na uwezo, ina maana hautoweza kutafuta ule uwezo. Kwa sababu mtu hawezi akatoka nje kuchukua uwezo ambao uko ndani yako, bali Mungu aliyekuumba akakuweka ndani uwezo, unatakiwa ni jukumu lako kuanza kutaka kufuatilia. Ndio maana mimi jukumu langu ni kutaka kukutengenezea mazingira ya kuweza kuchukua ule uwezo, kutambua ule uwezo, kufahamu ule uwezo na kuanza kuchukua kama hatua ya kupiga hatua. Nataka nikwambie, unaona watu waliofanikiwa hapa duniani, na wao walikuwa ni watu kama wao, wewe tu, lakini pia muda mwingine wao walikuwa ni wanyonge, wadhaifu na wameanzia kwenye historia ya kusikitisha. Lakini kwa sababu ya kutokubali kuishi maisha walioyatoka, leo wamekuwa watu wa tofauti. Na wewe leo ukianza kukataa maisha ulionayo kwa sasa na ukahitaji maisha yaliyo bora zaidi, maisha yenye mafanikio zaidi, maisha yenye utajiri zaidi, maisha yenye kumjua Mungu zaidi, maisha yenye kutembea katika neema ya Mungu mkubwa zaidi, nakupa uhakika hapo ndipo utaanza kustawi. Lakini kitu cha pili au kanuni ya pili ambayo unatakiwa uizingatie kama hautaki ufe na uwezo mkubwa ambao uko ndani yako, lazima ujue kwamba hakuna kitu chochote duniani kinachotokea ghafla. Kila kitu kinakuja kwa sababu ya mipango. Lakini lazima tujue kwamba mazingira yetu, hali ya maisha, kufeli kwetu, kufilisika kwetu, kuonewa kwetu, kuumizwa kwetu yasiwe ni majibu ya maisha yetu ya sasa na kukubali kwamba wenda ndo hatima yetu. Watu ambao unaona leo hawajafika mbali ni pale walipoanza kudefine maisha yao kulingana na hisia zao, matatizo yao, lakini pia na mazingira yao, kisomo chao, watu wao wa karibu, au ushauri na mawazo, au kukatishwa tamaa ambako waliwahi kupitia. Leo chochote kinachotoka nje kinachotaka kukushusha usikipe nafasi. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba kila kitu kwenye maisha huwa kina uwezo wa kutimiza kusudi lake. Wewe una uwezo wa kutimiza kusudi lako, mbuzi ana uwezo wa kutimiza kusudi lake, na yeyote yule, awe ni mwanamke mwanaume, ila maamuzi yako leo ndo yataweza kukujulisha utakuwa nani. Kutokuwa na hofu leo, kufata maadili yanayopendeza, kuiga tabia njema na kuwa tayari kumtanguliza Mungu, hayo yote yatakuwa ni mission na tiketi ya kuweza kukusaidia. Lakini kitu cha nne, lazima uwe tayari kujua kwamba usizidi ya jinsi ulivyo na pale ulipo sasa. Usirizike, usiridhike na ile hali ulionayo, mazingira ulionayo, hapo ulipo kwa sasa, ukahisi ndo mwisho wa maisha yako. Unaweza kuwa mtu wa tofauti zaidi ya kile ulichonacho. Inawezekana leo umeajiriwa, lakini unahisi kama wewe umeumbika kuajiriwa. Lakini nataka nikuulize wewe, hiyo ajira ukifa utamrithisha nani? Kumbuka, idea yoyote ambayo itaweza kufanya mtu mkuu ni ile ambayo unao uwezo wa kuongoza watu wengine wakuja kurithi mikoba yako. Sasa nataka nikuulize wewe, ajira utamrithisha mtoto wako?
Unapoanza kubadilika leo, ukaamini kwamba wewe hukuzaliwa kuajiriwa, ndipo utaweza kugundua, kwa sababu Yesu mwenyewe akasema kwamba ukiweza kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, utaweza kuaminiwa kwa kitu kikubwa. Lakini ukiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na wewe utaaminiwa, utapewa ya kwako. Kwa hiyo kumbe, unapoona mpaka leo umejikita kwenye biashara za watu wengine au kazi za watu wengine, ina maana hapo kumbe bado wewe hujawa mwaminifu kwa Mungu na kwenye hatima yako. Uaminifu unapimwa pale unapoweza kuanza sasa kusimama na kuanza kutimiza lile kusudi kubwa ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Lakini kitu cha tano, lazima ujue kwamba usife bila kutimiza uwezo wako wote. Don't die without using your full potential. Usikubali kufa hapa duniani bila kutimiza ule uwezo wako mkubwa. Leo wewe ni balozi, lakini wewe unaweza kuwa rais. Leo ni mtumishi mdogo sana, unahudumia watu 10 au watu 100, una uwezo wa kuhudumia mamilioni ya watu. Leo wewe ni injinia, unahusika tu wilaya yako, lakini unaweza kuhudumia taifa na kimataifa. Wewe ni mtu ambaye umesomea tu ndani, unaweza kusomea hata nje. Chochote kile duniani, usianze kujilimit kwamba hakiwezekani. Unapoanza kujilimit kwamba haiwezekani, ina maana hapo uwezo wako unafika mwisho. Mafanikio yako ya mwisho ndo chanzo chako cha kufeli. Lakini limitation ya kwamba siwezi nikazidi hapa ndo chanzo chako cha kufeli na kutoonyesha uwezo wako mkubwa. Lakini sita na mwisho, lazima ujue kwamba kizuizi namba 1 cha maendeleo yako, mafanikio yako ni mwisho wa mafanikio yako ya mwisho. Kizuizi cha maendeleo yako ni mafanikio yako ya mwisho juu ya jambo fulani au kitu fulani. Unapofanikisha jambo, watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanachoka, watu wengi wanashindwa kujituma, watu wengi wanashindwa kupiga hatua, watu wengi wanahisi kama wao hawawezi wakazidi pale. Lakini leo nikutie moyo na nikwambie kwamba wewe si mtu wa kawaida. Ni kweli kuna watu wanakukataa, ni kweli kuna watu wamekuumiza, ni kweli kuna mazingira hayafai, umekataliwa na bosi wako, muda mwingine kazi yako umepoteza, au umeanzisha biashara ikafeli, au ulikuwa na kipawa lakini umekosa sapoti, au umekuwa ni mtu ambaye unaambiwa na kuvunjwa moyo na kila mtu kwamba wewe huna ubora. Lakini kuna watu ambao waliweza kukataliwa lakini wakaja kuwa watu wakuu. Kuna Harry Potter, mwandishi vitabu nguli hapa duniani, aliandika vitabu wakamkataa zaidi ya mara 10, lakini baadaye alikuja kuwa mwandishi mkubwa na kitabu chake kilikuja kukubalika. Kuna mkimbiaji mkubwa ambaye aliweza kukimbia ili apande mlima Everest, lakini alipojaribu kupanda akashindwa, lakini akauambia mlima Everest kwamba wewe hauongezeki, lakini mimi naongezeka, sisi tunaongezeka, tutatrain na tutakupanda. Baada ya muda alikuja kupanda. Lakini kuna mtu mwingine yeye alikuwa hawezi, na kuna aliyeweza kuvunja rekodi ya kukimbia maili nyingi kwa sekunde 4. Lakini mmoja alikuja akavunja rekodi hiyo, na watu tangu kipindi hicho watu walianza kukimbia zaidi. Kwa hiyo kile kitu ambacho kimekuwekea mipaka, siku ukipambana ukakivunja, ndipo utaanza kujua kwamba kumbe ule ulikuwa sio uwezo wako. Kuna watu leo walikuwa wameishia darasa fulani wakahisi ndio mwisho wao, lakini walipopambana wakapanda. Kuna watu leo walikuwa na biashara fulani ndogo, lakini walipojituma wakapanda, leo wamekuwa watu wakuu. Leo watu ambao walihisi kama hawatofika mbali, leo ndo mabilionea wakubwa. Leo watu ambao waliacha vyuo, leo ndo matajiri wakubwa duniani. Watu ambao walijiona wanyonge, leo ndo wamekuwa wakuu. Ndio maana Mungu akasema kwamba vile vitu vilivyodharauliwa vikaonekana vinyonge, vikaonekana havifai, hivyo ndivyo Mungu huvikuza ili aviaibishe vitu vya dunia. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, lakini alikuja kuishia ikulu. Daniel alikuwa ni mtumwa, lakini alikuja kuishia ikulu. Na wewe leo unaonekana ni mtu wa kawaida sana, lakini utakuja kuishia mahala ambapo haukutegemea. Leo anza kuweka mipango, anza kutafuta ufahamu, anza kutafuta maarifa, anza kutochoka, anza kutoogopa, anza kupambana, anza kujituma leo.
Ni siku yako. Kuna vitabu.